Rais, Baraza la Taifa la Biashara liliundwa mwaka 2001 kama jukwaa la majadiliano baina ya serikali na sekta binafsi yenye lengo la kukuza uchumi ulioendelevu, kuboresha mazingira ya biashara, uwekezaji na ustawi wa sekta binafsi kwa ujumla. Mkutano huu wa 10 wa baraza ni wa kihistoria, kwani ndio mkutano wa kwanza kabisa chini ya uwenyekiti wako ukiwa rais wa serikali ya awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkutano huu unajumuisha sio tu washiriki wa sekta binafsi na sekta ya umma bali pia wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi Tanzania, yaani TUCTA, na kamati ya makamu wa wakuu wa vyuo vikuu Tanzania, nao ni wajumbe katika baraza hili. Hilo limefanyika kwa kutambua mchango wao katika ujenzi wa uchumi imara na endelevu. Mkutano wa 9 na wa mwisho wa baraza ulifanyika tarehe 2 Oktoba mwaka 2015 wakati wa serikali ya awamu ya 4. Hivyo basi mkutano huu wa 10 utapokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa 9 wa baraza ambao maudhui yake yalikuwa kuimarisha mazingira ya biashara kwa ajili ya ukuaji endelevu.
Mheshimiwa Rais, pamoja na haya mengi ambayo ni mazuri sana, bado kuna baadhi ya maeneo yanatatiza, na ninaamini moja ya nia yako ya kuitisha kikao hiki ni ili ufahamu maeneo yapi yanatatiza ili serikali ikusaidie kuyatatua. Naomba nitaje changamoto tano tu mtambuka ambazo sekta binafsi tunadhani zinahitaji ufumbuzi. Changamoto ya kwanza ni upungufu wa kuaminiana kati ya serikali na sekta binafsi. Kuna dhana potofu ambayo inajengeka kati ya baadhi ya watendaji wa serikali kwamba wafanyabiashara wote hawataki kutii sheria na ni wakwepa kodi. Hii sio kweli. Ukweli ni kwamba kuna wachache kati yetu ambao wana tabia mbaya ya kukwepa kodi na kuvunja sheria, lakini wengi wetu tunaheshimu maadili na sheria na tunalipa kodi inayostahili. Kwa maendeleo ya sekta binafsi, ni muhimu dhana hii potofu ikabiliwe haraka iwezekanavyo ili isiendelee kujengeka. Sisi tuko tayari wakati wote kusaini kiapo cha maadili ya uongozi. Changamoto ya pili ni kutoshirikishwa kwa sekta binafsi katika maamuzi mbalimbali ya serikali yanayoathiri ufanisi wa sekta binafsi, hasa kwenye mipangilio ya uwekezaji na biashara. Tunasikitika kwamba kuna mifano mingi ya mabadiliko ya sera, sheria na kanuni ambayo yanafanyika bila sekta binafsi kushirikishwa. Majadiliano kati ya sekta binafsi na serikali ni muhimu sana. Manufaa ya majadiliano ni kuweka mezani na kukubaliana mabadiliko ili wadau wote wapate nafasi ya kutosha na kujipanga. Tunashauri kwamba kila sera, sheria au kanuni inapotakwa kutungwa,